Sina cha kusema zaidi ya kufurahi. Na furaha sana kuliko chochote unachokijua nyinyi katika maisha yangu.
Tunakuona.
It's true bro, na furaha kuliko chochote. Kwa hiyo nampenda sana.
We.
Na furaha sana.
Yaani
Hello, mambo vipi?
Tunaitwa Isa Twins, tunatazama Maks Media.
Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment.
Kushare pia, tunawapenda sana. Maks Media for life.
Yeah, it's just a twin.
Yes, ni kapo ambayo imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na utofauti wa miaka, kijana akiwa na miaka 27 na mama akiwa na miaka 60, wameonyesha mapenzi ya dhati kabisa. Na siku leo kama ambavyo unaweza kuona ni kwamba bibi ameamua kumzawadia gari kijana huyu ambaye anampenda sana, gari aina ya Crown New Model, ni gari nyeusi mpya ambapo ni zawadi kwa kijana huyu ambaye amempenda kupita maelezo. Msikilize ili uweze kufahamu ni nini ambacho kimemfanya bibi huyu wa miaka 60 kumzawadia gari mpenzi wake ambaye ni kijana wa miaka 27. Hakika mapenzi yapo, unaambiwa mapenzi hayana umri kama ambavyo watu wengi wanasema, lakini kikubwa ni kwamba hii ni gari mpya aina ya Crown New Model, gari nyeusi kali. Hapa wapo showroom ambapo wameweza kuchagua magari na kuona hii ni gari ambayo inamfaa huyu kijana ambaye amezimia kweli kweli kwa bibi huyu wa miaka 60. Sikiliza mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza bonyeza subscribe.
leo sasa yametimia, bi mkubwa, penzi limetaradadi. Katika miaka 27 kijana mdogo anamiliki Crown ya milioni 20 na ngapi?
27, waambie 27, yeah.
Milioni 27 na kijana na miaka 27. Bwana, bonge surprise. Unasemaje?
Sina cha kusema zaidi ya kufurahi. Na furaha sana kuliko chochote unachokijua nyinyi katika maisha yangu.
Tunakuona.
It's true bro, na furaha kuliko chochote. Kwa hiyo nampenda sana.
We.
Na furaha sana.
Yaani katika siku zote ambazo nimeona furaha yako ni leo, siku ya kupewa gari Crown milioni 27. Inaendana na miaka yako.
Yes, of course bro. Inaendana na miaka yangu. Kwa hiyo kikubwa sina cha kusema. Sijui niseme nini na sijui nitamwambia nini. Ila zaidi kikubwa kumwambia nampenda kuliko chochote. Yes. Nampenda sana. Nakupenda sana.
Asante.
Sasa bi mkubwa, kwenye hii kitu ambayo leo umetusurprise watu wote, ulimwengu kwa ujumla umetushangaza, unatuambia nini kwa hiki kitu ambacho kimeendelea sasa hivi kabla ya hiyo ndoa yako, lakini umefanya makubwa. Sasa tunajiuliza hiyo siku ya ndoa itakuwa vipi?
Yaani hiyo siku ya ndoa sijui itakuwaje, naona ndo itazidi hapa yani. Yaani siku hiyo ndio itakuwa mambo makubwa sana sana.
Hii ni shilingi ngapi? Tuambie labda wewe mwenyewe, kwa sababu tusiwe tunaongea sisi tunajua thamani yake ni kiasi fulani, kumbe labda wewe wamekuongezea.
Hamna, hiyo hiyo milioni 27.
Hujaweka taa ya mafuta hapo?
Wala.
Umekuta full.
Nimekuta full.
Na hapo mwanzo mlikuwa mnatembelea usafiri wa aina gani?
Mwanzo tulikuwa tunatembelea gari lakini ni ya kwangu mimi, sio kwake yeye, ili la kwake.
Avimbe nalo mjini.
Ni
Kwa nini umeamua kumnunulia gari?
basi tu mapenzi yangu mwenyewe nimependa, ndio maana nimeamua kumpa kitu kama hiki.
Ulishauriana na mtu wowote kwenye kuchagua zawadi ya gari?
Hapana.
Au labda alishawahi kuambiaga anapenda gari ya aina fulani?
Hajaniambia, mimi tu uamuzi wangu.
Watoto wako umewashirikisha?
Sijamshirikisha mtoto yoyote, sababu maamuzi yangu mimi.
Haya. Tunataka tufahamu milioni 27 watu wanaweza kusema bi mkubwa bwana, unazitoa wapi kwa umri huu? Umejichanga changa kwa muda gani kumsurprise kijana, kumteka?
Na biashara nyingi sana. Siuzi madawa ya kulevya lakini nina biashara zangu. Hizo hizo biashara nilizofanya ndogo ndogo, basi hela ninayo ya kuchezea.
Kwa hiyo hii ya kuchezea. Na leo umemfanya mume wako mtarajiwa afurahi sana tofauti na siku zote. Umeona furaha yake ya leo?
Nimemuona jinsi alivyofurahi.
Sasa uhisi labda hii itakuwa labda chachu au chanzo cha yeye kukucheat kwa sababu atavimba sana huko mtaani akiwa peke yake na watoto wa mjini, kama unavyojua mabinti wanapopenda wanaume wenye magari.
Hawezi. Hawezi kwa sababu nishamchunguza na mfahamu jinsi alivyo na tabia yake nishaijua, lakini hawezi kufanya kitu kama hicho.
Eh bwana, hautawapa lifti wadada wa mjini?
Kwa nini? Sina shida nao. Sina shida nao kabisa, wala siwataki hata kuwasikia. Nakosa nini? Kila kitu napata, kama ufunguo ndo hapa tayari shapewa. Nini nachotaka kingine? Nipewe donda nifukuze nzi au nipewe nini?
Hebu tupigie honi kwanza hapo. Wewe bwana. Unawafukuza tu.
Watoke mbali, wakae mbali, siwataki. Labda kama nataka nipewe donda nifukuzie nzi, sawa. Nilichokuwa nakipata na kitaka chochote nakipata. Nimetaka gari, nimepewa gari. Bado na nimeambiwa na surprise nyingine. Kwa hiyo subirieni surprise nyingine naye kuja bro.
Sasa wewe ni surprise ambayo umempa ni kumpa hiyo heshima ya ndoa.
No, mimi kuna surprise nitampa, lakini pia nitampa heshima na namwahidi mimi ni kwake peke yake. Kwa hiyo katika hilo wasiwazi kama kuna mtu mwingine ataingilia kati kwa mapenzi yake au mimi naye tutaachana. Bro, hatuto achana, waambie tena na waambia hatuto achana, miaka buku never.
We. Gari linakufanya utoe maneno leo makubwa na mazito.
Au nirudie tena usikie. Sio gari tu bro, kuna vitu vingi navipata zaidi hata ya gari. Kwa hiyo hatuto achana miaka buku, hiyo mjue.
Mkubwa unasikia huko miaka buku utafika, lakini watu wanauliza huko sana.
Nitafika tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ya, ni kweli. Huenda yeye asifike huko kafika.
Sababu mpangaji Mungu.
Tunafika wote. Mungu yupo na sisi bro.
Watu wanajiuliza bwana, haya matunda anaofaidi bwana huyu kijana, angepaswa na yeye bwana upate hata mtoto nyuma ikiwepo huko anacheka cheka nini, mtoto atapatikana.
Huo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ukimuomba Mungu unaweza ukapata mtoto.
Kuna siku ulisema hata kupandikiza unaweza.
Hivyo hivyo. Tena aje mtoto wa kiume afanane na mwenyewe babake.
We. Kwenda huko Uturuki kupandikiza, watu wanaenda kutengeneza mashepu, wewe utashindwa kwenda kumleta mtoto.
Wakati hela nayo, hela ipo. Naweza nikaenda tu.
Kwani shilingi ngapi?
Si ndio hapo. Nashanga.
Bwana unasikia Mr. Shine?
Yes, nasikia. Na inawezekana.
Unajisikiaje kwa kiasi kikubwa sana ndio una furaha, lakini yani una lipi la kuongea kwa hiki kitu ambacho labda leo imekuwa ni big deal sana kwako? Huenda labda katika mishemishe zako usingenunua gari la kiasi hiki.
Kwanza nina fulani, sina cha kuelezea. Na ni fulani niliokuwa nayo sina cha kuelezea na sina cha kusema. Zidi kumwambia nashukuru na asante. Nitamheshimu, nitampenda, hiyo ndio kumwahidi kwangu. Nitamheshimu na kumpenda miaka yote ya ndoa yetu tutakayoishi. Labda Mwenyezi Mungu atutenganishe. Yeah.
Kubwa, kuna kitu ambacho labda cha kumalizia. Sawa. Gari ni kubwa, gari ni zuri. Itakuwa ni big deal sana huko mjini, watu wataongelea sana hichi kitu. Kwamba huenda labda ungefanya vitu vingine sana kwa huyu labda kijana. Gari ni vitu vya duniani hapa. Kupita. Kwa nini usingemfanyia maisha labda ukamnunulia nyumba, ukamjengea, au ndo surprise hizo ambazo zinakuja?
Nyumba mbona tayari? Nyumba tayari. Shajenga nyumba kama mbili hivi na jina la kwake. Kwa sababu mimi nyumba ninazo nyingi. Kwa hiyo nimejenga mbili za kwake yeye na nimeandika jina lake.
Na hili gari jina la nani?
La kwake.
Haina haja kufuatilia.
Haina haja yani.
Kubwa. Watu watakuwa wanajiuliza hapa. Yaani watu wengi sana Watauliza, maana hawaachi kuuliza, wameshakwambia mambo mengi, mambo ya uchawi sijui nini, lakini wewe unaonyesha jeuri yako ya pesa kwamba huyu kijana bwana, mimi namhudumia vizuri licha ya kuwa mimi ni mtu mzima. Na ulisema ni nani mwanamke nini ile kungwi wa zamani mwali wa zamani.
Wale wa zamani.
Sasa kwenye hili ambalo la leo limejitokeza, kadi ya gari, watu watajiuliza bwana, tunataka tuione kadi ya gari. Sawa, umemwandikisha jina lake, sasa hiyo kadi iko wapi tuone?
Yaani ile gari tumelipia leo na ndio maana tumepewa mpaka funguo. Ila tunaenda kufanya usajili hapo tunapewa kadi.
Kwa sababu usajili unaendelea ndani kule. Tunaenda kumalizia tu usajili kila kitu, tunachukua gari yetu tunaondoka. Au kuna kingine mnataka?
Sawa sawa. Hivi vyote tunavyovitaka ni vikubwa, ila kikubwa ni ndoa. Hivi vingine ni extra tu. Sisi tunataka tushuhudie ndoa hapa.
Tona.
Imepita na tunawaalika tena kwenye ndoa, karibuni.
Na hamna hata kadi mnavyosema.
Kadi ya wewe njoo, kadi utapewa mlangoni pale, ingia. Mwambie nikuja kwenye harusi, wewe ingia.
Yaani hamna tuseme michango ulivyosema.
Hatutaki michango.
Michango hamna.
Kama tumeweza kutoa milioni 27, tuna haja kutoa michango kwa changa michango. Mtatuchangia shilingi ngapi? 50 50. Hatuzitaki. Njooni tuna miguu yenu. Tena njoo na mkeo na familia yako yote.
Wewe. Haya bwana, una neno la mwisho la kuambia watu ambao labda wataleta maneno ya hapa na pale kwenye zawadi hii ambayo unamkabidhi mume wako mtarajiwa?
Na waahidi tu kwamba hata kama wakiongea walione gari ndio hili hapa, shamkabidhi na jina nimemwandika yeye. Sasa sijui wataongea kitu gani tena kingine. Hasa kama wakiendelea kuongea wanajisumbua tu.
Wacha waongee.